Habari Tanzania, ninaitwa Esther John, ni mama wa watoto wawili. Ninapenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha wewe mtazamaji wa TV katika kipindi kizuri cha Afya ya Mwanao. Kipindi cha Afya ya Mwanao ni kipindi ambacho kinazungumzia afya za watoto wetu. Bila shaka ninaamini wengi tunafahamu kwamba watoto wana changamoto nyingi sana mara tu wanapozaliwa. Kuna wengine wanapata changamoto za kiafya, wengine wanazaliwa wakiwa na matatizo ya akili, lakini kuna wengine wanazaliwa mgongo wazi, vichwa vikubwa, wengine wanazaliwa wakiwa na mdomo sungura. Hizi zote ni changamoto, na ninaamini kabisa wazazi wanapata wakati mgumu sana, kwa sababu wengi wetu ama wengi wao wanaanza kujifunza namna ya kulea watoto hawa wakiwa tayari wamekwisha kuwapata. Lakini katika kipindi cha Afya ya Mwanao ninakuhakikishia wewe ambaye bado hauna mtoto au wewe ambaye uko kwenye ndoa na unatarajia kupata mtoto au kupata watoto, ninaamini ukifuatia kipindi cha Afya ya Mwanao kitakusaidia sana, kwa sababu tutakuwa tukizungumza vitu mbalimbali, magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kuwapata watoto mara tu baada ya kuzaliwa. Na katika kipindi hiki kutakuwa kuna madaktari bingwa wa watoto, na kila magonjwa husika tutakuwa tunapata nafasi ya kuzungumza na madaktari bingwa ambao wanahusika. Lakini pia katika kipindi hiki tutakuwa tukitembea kwenye kliniki mbalimbali. Kliniki ambako kuna wamama ambao tayari ni wajawazito. Kuna elimu ambayo wanapaswa kuifahamu waishije wakati wa ujauzito ili kulinda afya za watoto wao mara watakapowapata. Lakini pia kipindi cha Afya ya Mwanao kitaenda mbali sana, kitaenda hata huko vijijini, kwa sababu huko kuna changamoto ya watoto hawa. Wengi wanatelekezwa, wanaamini ni imani za kishirikina, watoto wanatupwa. Ukiuliza sababu wanasema ni nimepata mtoto ambaye si riziki, au nimepata mtoto ambaye ni mlemavu. Yaani wanaona kama ni laana. Kwa hiyo kipindi cha Afya ya Mwanao kimebeba vitu vingi sana ndani, kimebeba vitu vingi, kitatufundisha vitu vingi, tutajua vitu vingi. Na wale ambao tayari wamekwisha kupata watoto wa jinsi hii, waishije nao watoto hawa? Au wale tutapata kuona pia wamama ambao wanalea watoto wa jinsi hii, wao wanaleaje, changamoto zikoje, lakini wanazikabili vipi? Ni hapa hapa kwenye kipindi cha Afya ya Mwanao. Mimi naitwa Esther John, nikukaribishe sana. Soon kitakuijia katika TV yako. Asante.